Jina langu naitwa Robert Moto, mwenyekiti wa kitongoji cha Magoweko ambako ndiko palipo na hii shule. Kwa hakika kabisa, kila rais anayekuja ana maono yake. Mama yetu Mama Samia ni haki yake kupata maua, apewe maua yake, kwa sababu jambo alilolifanya sio jambo la kawaida, na hapa ameandika historia. Hii shule ilikuwa ina shida sana ya nani hii ya madarasa. Hiki kimekuwa kilio cha muda mrefu tangu Rais Kikwete, baadaye akaja Magufuli akiwa pamoja na yule mama, lakini Magufuli amefanya ya kwake na mama naye alipokuja, hiki ambacho amekifanya, hata tunapoingia mitaani humo tunazungumza na wananchi, tumepata heshima kubwa kabisa. Lakini kubwa zaidi, namuombea mama katika safari yake, namuombea mama kwenye maono yake haya ambayo aliyoyapeleka kwenye shule za misingi, kwa sababu shule ya msingi kama inavyoitwa shule ya msingi ndio msingi wa elimu. Sasa mtoto anapokuwa anaingia darasani akiangalia mandhari ya shule namna ilivyo, kwa hakika kabisa atakumbukwa mama huyu kizazi hadi kizazi. Na nataka nimhakikishirie kuhusiana na hiki ambacho ametufanyia, hata safari yake ya kwenda mwaka 2025 itakuwa nzuri. Ila kitu ambacho nilichokuwa nataka niombe tu ni shauri. Tunamshukuru Mungu kwenye eneo hili tumepata shule nzuri tu kabisa, lakini ile ya kwanza kabisa ambayo ndio iliyoizaa hii shule nayo pia ni ya zamani sana na imewatoa watu wengi sana na ni jirani. Sasa watoto wengine watakapokuja kusoma hapa na wengine watakaokuwa wamebakizwa, kwa sababu idadi ya wanafunzi ni wengi, hawawezi kuja wote hapa. Kwa hivi wale watoto watakuwa wanajisikia unyonge wa hali ya juu. Lakini ninavyojua shughuli za mama na tulikuwa tunakusudia hata shule hii, yani tumeipa jina la Samia Suluhu kwa sababu yeye sasa ndiyo mkombozi na ndio umekuwa mwarobaini wa hili tatizo la hapa. Kubwa zaidi, namuombea maisha marefu lakini yenye heri na yenye maono. Mimi ninaamini kwa yeye akiwepo hakuna kama mama, hakuna kitakacho haribika. Asante sana Mama Samia, Mungu akubariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nani kama Samia? Hakuna. Mama ndiyo taifa tunalolitegemea.
Mimi ni mwananchi wa kata ya Magoweko, naitwa Joyce Richard Mgutu. Nashukuru sana Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri ambayo anaendelea kuyafanya katika kata ya Magoweko. Tangu mimi nizaliwe na kuwa ni mara ya kwanza kuona vitu kama hivi ambavyo mama anakwenda kuvifanya. Tunaona jitihada anazokwenda kuzifanya ni kubwa sana. Tumepata majengo mapya ya mashule, zahanati, maji yamekuwa ni mengi. Hakika tunaendelea kunufaika zaidi, hususan hapa kata ya Magoweko, yani Gairo, kata ya Magoweko kulikuwa na wingi sana wa wanafunzi katika shule yetu ya Eliko, lakini mama amekwenda kutupunguzia adha ya watoto kujazana kwenye madarasa. Tumepata madarasa mengine mapya, madarasa 16 na matundu ya vyoo vingi. Hakika mama unastahili sana, nikupe pongezi sana sana. Mimi nakushukuru sana.